Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu, tunakushukuru kwa rehema na fadhili zako ambazo zimetutunza usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Tunakushukuru Mungu kwa jeshi lako la malaika watakatifu ambalo limetuzingira usiku mzima na kutujalia neema ya kuwa salama tena katika siku njema ya leo. Mungu wetu, tunakubariki. Asante kutukirimia neema yako ya wokovu Alhamisi ya leo. Asante kutukirimia neema ya pumzi yako ya uhai. Asante Baba hata kwa kutupa afya njema katika siku njema leo, ili Mungu tukaweze kukutumikia. Baba yetu, tunakushukuru. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zako Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Hivyo tunauona upendo wako, tunaiona neema yako kwa namna ya ajabu sana, ukitukirimia neema ya nafasi nyingine kwenda kulitumikia kusudi lako. Nasi tunakuahidi Mungu, tuko tayari kwenda kulitumikia kusudi lako. Tunaomba ututakase kwa damu yako katika roho, nafsi na katika miili yetu. Na ninakukaribisha sasa Bwana ukanene nasi ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya 11 ya mfululizo wa maombi yetu haya Bwana, ambayo tumeendelea kuona mkono wako ukitutia nguvu. Tunakubariki Mungu wa neema yote kwa neema hii ya kipekee sana. Utukufu, heshima na adhama vikurudie wewe Mungu unayetenda kazi katikati yetu. Tunakushukuru Baba yetu. Karibu sasa Roho Mtakatifu kaseme nasi neno lako la kinabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu aliye hai ambaye ameendelea kutujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Tangu tulivyoanza maombi yetu tumeendelea kuona mkono wa Mungu ukitusaidia katika mfululizo wa maombi yetu haya, na kwa hakika pasipo Mungu sisi hatuwezi neno lolote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Alhamisi ya leo, kama ambavyo imekuwa ada ya maombi yetu, tumekuwa tukitembea katika mfululizo wa maombi yetu haya tukimsihi Mungu aturehemu kwa uovu, makosa na dhambi ambayo tumemtenda Mungu katika mwaka huu. Tumekuwa magotini tukimsihi Mungu pia kwa shukurani kwa jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu katikati yetu katika mwaka huu. Kwa hiyo tumekuwa na maombi ya toba na shukurani, lakini pia tumekuwa tukiongezea baadhi ya maombi ambayo tumeendelea kutembea nayo na tumemwona Mungu akitusaidia kwa kweli. Hivyo tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Kufikia siku ya 11 hii sio jambo rahisi, na Mungu akubariki wewe ambaye tumeambatana pamoja. Lakini pia nikutie moyo ndugu yangu unayepita katika milima na mabonde, tukaitumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa yote. Pamoja na maombi yako binafsi ulio nayo, ombi lingine ambalo ningependa kukuongezea Alhamisi ya leo kwenye siku yetu ya 11 mfululizo wa maombi haya, ningependa kukusihi uungane pamoja nasi katika madhabahu hii kumsihi Mungu kwa habari ya neema ya uvumilivu. Kwa habari ya neema ya uvumilivu. Na Roho Mtakatifu anisaidie tu kusema jambo hili kwa namna ambavyo Mungu atanisaidia. Ninapozungumza kwa habari ya uvumilivu, uvumilivu unatupa changamoto ya namna sisi ambavyo tunapaswa kuvumilia katika mazingira yote ambayo tunayapitia kiimani. Imani yetu siku zote iko katika kupimwa. Katika safari nzima ya wokovu, imani yetu iko katika wakati wote wa kupimwa. Kwa hiyo kuna nyakati za maumivu, kuna nyakati ambazo tabia zetu zinapimwa, kuna nyakati nyingi ambazo tunazipitia tukipimwa katika wokovu. Na wakati mwingine tumejikuta tukifanya makosa. Mara kadhaa tumejikuta tukifanya makosa, Na kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu anatusaidia kukua katika Kristo Yesu, imani zetu zinazidi kujengwa. Lakini ashukuriwe Mungu, pamoja na kujikuta tunafanya makosa, tunapokuwa tunajaribiwa kwenye imani zetu, bado Mungu ni mvumilivu kwetu. Rehema zake hazijaondoka kwetu, upendo wake haujatoka kwetu, msamaha wake haujatoka kwetu. Ndio maana kwenye mazingira yoyote yale, hata kama tukianguka kwa sababu ya kujaribiwa kwenye imani zetu, bado Mungu anatupenda. Mimi ningependa katika maombi yetu leo kwa sehemu tuweze kuangalia jinsi ambavyo Mungu anazungumza kuhusu uvumilivu. Tuweze kujifunza jambo hapa kwa habari ya uvumilivu. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa 17. Biblia inasema hivi. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Anasema kwamba dhiki zetu, matatizo yetu, mateso yetu sio ya kudumu, sio ya kudumu, ni ya muda mfupi, sio ya kudumu, hayawezi yakadumu milele, hayawezi yakadumu milele mpendwa. Mateso yetu ni ya muda mfupi, hayatadumu milele. Mtumishi wa Mungu mtunga Zaburi mmoja, yeye anatumia lugha nyingine. Yeye anasema hivi katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 30 mstari wa 5, anasema, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Penda Bwana Mungu, Mungu si Mungu ambaye anashika hasira milele na milele. Mungu si Mungu ambaye mwepesi wa hasira. Hapana, si mwepesi wa hasira Mungu wetu aliye hai. Mungu wetu si mwepesi wa hasira kama sisi wanadamu tulivyo wepesi wa hasira. Mungu wetu ni mvumilivu, ni mvumilivu. Laiti Mungu asingekuwa mvumilivu, mimi nisingekuwa hapa nilipo. Lakini kwa mkono wake wa neema ameendelea kutupa neema ya kukaa katika wokovu. Tunapoanguka anatusimamisha tena, tunapokata tamaa anatushika mkono tena. Kwa namna ya kipekee Mungu amekuwa akitusaidia, na hili likawe ombi letu leo, siku Alhamisi, siku ya tarehe 11 ya mfululizo wa maombi yetu haya kinabii, tukamwambia Mungu tunaomba neema ya uvumilivu hata kama tunapita kwenye mateso ya kiwango gani. Neno la Mungu limejaribu kuweka picha fulani ya watu ambao walivumilia, walikuwa na uvumilivu hata walipopita kwenye mateso magumu. Na mimi hili ni ombi langu kwamba Mungu pia atupe kanisa neema ya uvumilivu, kwa sababu yako majira ambayo tunapita kwenye kipindi kigumu na mioyo yetu huwa inafika mahali inakata tamaa. Ibrahimu na mke wake Sara wakiwa katika hali ya uzee kabisa, Mungu aliwaahidi ya kwamba atamfanya Ibrahimu kuwa baba wa mataifa. Na katika namna ya kipekee sana Mungu anamwahidi Ibrahimu kuwa baba wa mataifa, lakini katika hali ya kuingia na kutoka kwake, Ibrahimu sasa anaenda kuwa mzee, hana mtoto. Yaani Mungu aliruhusu kwamba Ibrahimu apitie kwenye mazingira ya kuingia kwenye uzee pasipokuwa na mtoto. Unaweza ukaona namna ambavyo njia za Mungu zilivyo za ajabu sana. Ni njia za ajabu sana, lakini Ibrahimu alimwamini Mungu. Alimwamini Mungu. Alimwamini Mungu, hakuwa na shaka. Na hivyo Mungu hakumsahau. Hakumsahau. Lakini pia Bwana Yesu anaweka mfano mwingine mzuri wa uvumilivu. Yeye alikuwa mtii mpaka mauti pale msalabani. Paulo anajaribu kuwasihi watoto wa Mungu kuibeba mizigo yao, na kwa namna tofauti sana yeye Yakobo anajaribu kututia moyo kwenye sura ile ya kwanza mstari ule wa 12. Yakobo anajaribu kututia moyo, anasema heri mtu anayestahimili katika majaribu. Yaani anatutia moyo kwamba ni vizuri tukastahimili tunapopita kwenye mateso, tunapopita kwenye taabu, tunapopita kwenye kuonewa. Anasema wamebarikiwa wale wanaostahimili kwenye majaribu, kwa sababu wakiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Kumbe tusipoweza kupita kwenye kipimo hiki cha kujaribiwa imani zetu, tukikosa uvumilivu, maana yake ni kwamba tutaenda kukosa ile thawabu ambayo Mungu alikuwa ameiandaa kwa ajili yetu. Sasa ni vizuri sana nikasema ahadi hizi tatu za matumaini, hasa kwa watu wanaopita katika mazingira magumu, katika mazingira ya mateso, katika mazingira ambayo wanahitaji uvumilivu. Kuna mambo matatu ambayo ningependa kuyasema. Jambo la kwanza ni uthibitisho wa mambo kutoka katika nyakati ambazo Mungu ameruhusu wewe uweze kuzipitia. Nitasema kwa lugha hii kwenye ile Isaya sura 40 mstari wa 31, anasema hivi: bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama mbawa, kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Neno la Mungu linawatia moyo wote ambao wanaweza wakavumilia, wakamngojea Bwana, wakawa na uvumilivu na Bwana, wakati wanamsubiri Mungu aweze kutenda yale ambayo Mungu amewaahidi. Anaruhusu wapite kwenye mapito ambayo yeye mwenyewe ameruhusu. Katika Agano la Kale kuna simulizi nyingi za watu ambao walikuwa watulivu kumsubiri Mungu, walikuwa watulivu kusubiri msaada wa Mungu, walikuwa waaminifu kukaa chini ya neema ya Mungu hata walipopita kwenye majaribu. Kihistoria, watu wengi tu katika Agano la Kale, kama ilivyo leo, watu wengi tu wakiwemo wafalme waliinuka na kusimama. Tukupa mfano mmoja wa mfalme mmoja anaitwa Mfalme Asa. Ukipata nafasi unaweza ukamsoma kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15 na sura ya 16, utapata simulizi zake. Asa mfalme, Mungu alivyomuinua Asa kwa kutambua neema ya Mungu, alianza kumtafuta Mungu. Alianza kumtafuta Mungu, akafanya mambo makubwa sana, akaiondoa miungu yote iliyokuwepo katika nyumba yao, na kwa kweli hakumtaka mama yake ambaye alikuwa anaabudu miungu aendelee kusimama katika sehemu ya management ya uongozi wake. Na Asa alifanya mabadiliko makubwa sana. Biblia inasema Mungu alitokea kumpenda Asa, hata akamtuma nabii kwenda kusema naye. Akamwambia kwenye ile sura 15 mstari wa 2, akamwambia Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, mkimtafuta ataonekana, mkimwacha naye atawaacha. Kwa hiyo ni ahadi ya Mungu, lakini Asa hakudumu. Baada ya muda, Biblia inasema kwamba Asa alikuja akapatwa na ugonjwa, halafu Asa hakumtafuta Mungu na alikufa katika ugonjwa wake kwa sababu hakumtafuta Mungu. Nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu, Alhamisi ya leo, kwenye mazingira yoyote yale unayopitia, iko ahadi ya Mungu. Bwana anasema nawe leo, tukimtafuta Bwana ataonekana, tukimwacha naye atatuacha. Ninakuambia mpendwa mwana wa Mungu, nimelithibitisha hili jambo.
Tukimtafuta Mungu ataonekana, tukimwacha naye atatuacha. Kwa hakika Mungu atatuacha. Kwa hii ni tabia ya Mungu isiyobadilika. Yeye ni pendo, yeye ni mwenye nguvu, ni mwenye rehema, yeye ni Mungu mwenye upendo zaidi, yeye ni Mungu mwenye kusamehe, yeye ni Mungu ambaye yuko karibu na watu waliovunjika moyo. Umepita kwenye mazingira ambayo ni magumu, nikutie moyo katika jina la Yesu. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja nawe mpendwa. Mungu yuko pamoja nawe. Ahadi ya pili ambayo ningependa kuisema kabla sijaenda kukuongoza kwa maombi kadhaa asubuhi ya leo. Ahadi ya pili ni vizuri ukaelewa sana. Mungu yuko pamoja na wewe, hawezi akakupungukia. Waebrania 13 mstari wa 5 anasema ya kwamba, Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 5 anasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Nataka nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu, tunapoendelea kukaa katika hali ya uvumilivu, nataka uelewe kwamba Mungu hawezi akakupungukia. Haijalishi unapita kwenye mazingira ambayo inawezekana mwili wako umeharibiwa, inawezekana roho yako imechekechwa, lakini nikutie moyo katika jina la Yesu, Mungu yuko pamoja nawe. Kristo yuko pamoja nawe mpaka ukamilifu wa mazingira ambayo unaenda kuyapitia. Roho Mtakatifu hawezi akakuacha, hawezi akakuacha mpendwa. Hili ndio tumaini pekee ambalo tunalo katika ushirika wetu na Bwana Yesu. Huu ndio ujasiri mkuu tulio nao, ya kwamba hata kama tutapita kwenye mazingira ambayo ni magumu mno, mpendwa, Mungu yuko tayari kutusaidia. Mimi sifahamu ni katika mazingira gani ambayo unayapitia, lakini Bwana amenituma kwako asubuhi ya leo tukamwambie Mungu aweze kutusaidia hata tunapopita katika hali ya kujaribiwa, hata tunapopita kwenye mazingira ambayo miili yetu imeharibiwa. Ahadi ya tatu ambayo ningependa kusema mpendwa, Yesu huwa anaponya maumivu ya moyo. Yesu huwa anaponya maumivu ya moyo. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari ule wa 4 anasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mpendwa mwana wa Mungu, hili ni neno la kinabii Mungu anasema nasi leo. Haijalishi tumepita kwenye mateso ya kiwango gani, haijalishi tumepita katika mazingira ya kutolewa machozi, kulizwa, kulia, kutolewa machozi, haijalishi tumepita kwenye maumivu ya kiwango gani, haijalishi ndugu tumeumizwa kwa kiwango gani, Biblia inasema Yesu atafuta kila chozi katika macho yetu, atafuta kila chozi. Yamkini tumelia sana kwa ajili ya mambo fulani fulani kwenye maisha yetu. Wakati mwingine tumelia sana kwa ajili ya wenza wetu. Wakati mwingine tumelia sana kwa ajili ya kazi zetu. Wakati mwingine tumelia sana kwa ajili ya huduma zetu. Bwana atakufuta machozi. Mungu aliye hai atakufuta machozi. Ndugu, Mungu atakufuta machozi. Hakutakuwa na maombolezo tena, hakutakuwa na kilio tena, hakutakuwa na maumivu tena. Wakati mwingine umepita kwenye maumivu makubwa, umepita kwenye maumivu, maumivu yamejeruhi moyo wako, maumivu yamejeruhi. Wakati mwingine tumejeruhiwa hata na vitu vingine vidogo vidogo tu, tumejeruhiwa hata wakati mwingine hata kwa maneno, tumejeruhiwa hata kwa vitu vingine ambavyo tumesingiziwa, tumejeruhiwa kwa vitu kadha wa kadha, vimeleta maumivu kwenye mioyo yetu. Biblia inasema kwamba hakutakuwa na maumivu tena, kwa sababu mambo ya kwanza yatapita. Mungu anaenda kutengeneza upya maisha yetu tena kwa upya. Ndugu, mambo ya kwanza hayatakuwepo tena. Mungu ataenda kufuta kila maumivu, ataenda kuponya kila maumivu, ataenda kuponya kila kilio, atafuta kila kilio. Nyakati zingine tumelia mno kwa ajili ya watoto wetu, tumelia mno ndugu, tumelia sana. Wewe ndugu, sijui kama ulishawahi kulia kwenye maisha yako. Kuna mazingira tunapita kwenye mazingira ambayo ni magumu, hatuwezi tukaacha kutoa chozi. Nakuombea katika jina la Yesu Kristo neema ya kudumu ya kuwa na uvumilivu mpendwa, neema ya kuwa na uvumilivu, neema ya kuvumilia katika mazingira yote. Ninakuombea neema ya kuvumilia mpendwa, Ninakuombea neema kuvumilia katika jina la Yesu. Hebu hili likawe ombi letu la kwanza, siku njema ya 11 mfululizo wa maombi yetu haya. Hili likawe ombi letu la kwanza. Ningependa tuanze na ombi hili mpendwa. Wakati huo tunapobeba maombi yetu ya rehema, wakati huo tunapobeba maombi ya shukurani, ninataka hili likawe ombi letu pia la kwanza la kwenda kumwambia Mungu atusaidie kutupa neema uvumilivu. Maana wakati mwingine tunapita kwenye majaribu makubwa sana, wakati mwingine tunapita kwenye kujaribiwa imani zetu, wakati mwingine tunapita kwenye mambo magumu. Ningependa mpendwa mwana wa Mungu, tukamsihi Mungu aliye hai akatufute machozi, akatupe neema uvumilivu. Tunahitaji neema uvumilivu katika mazingira haya tunapopita kwenye haya mambo yote. Tunahitaji neema uvumilivu mpendwa, tunahitaji neema uvumilivu. Hebu twende mbele za Mungu, sema: E Bwana Yesu, nimesikia neno lako Baba, unajua maumivu ninayopitia, unajua kilio ambacho nimekipitia, unajua maombolezo ambayo nimeyapitia Bwana, unajua maumivu makubwa ndani ya moyo wangu ambayo Baba nimeyapitia. Unayajua mambo ya kwanza ambayo Baba nimeyapitia kwenye maisha yangu. Unajua Kristo, unajua Baba yangu na Mungu wangu, unajua mazingira ambayo nimeyapitia. Baba, ninaomba unirehemu, ninaomba Mungu nisamehe. Wakati mwingine nikafikiri umeniacha, wakati mwingine nikafikiri niko peke yangu. Bwana, ninaomba unirehemu. Lakini asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, ninaomba Bwana unitie nguvu, ninaomba Baba unipe neema uvumilivu, ninaomba Mungu wangu unisaidie Bwana. Peke yangu mimi siwezi, peke yangu Baba siwezi, peke yangu siwezi kwenye ndoa hii, peke yangu siwezi kwenye biashara hii, peke yangu siwezi kwenye huduma hii. Ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako Kristo. Ninaomba Bwana unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba unisaidie. Hebu nenda mbele za Mungu sasa, mpendwa mwana wa Mungu, ukaendelee kumwomba Mungu kwa ajili ya hali hiyo. Ukaendelee kumwomba Mungu mpendwa, ukaendelee kumwomba Mungu. Wewe unajua maumivu ambayo umeyapitia, endelea kuomba sasa, endelea kuomba kwa sababu unajua maumivu ambayo umeyapitia. Mwambie Mungu kwa uwazi. Huwa ninapenda kumwambia Mungu kwa uwazi katika maisha yangu. Huwa ninapenda kumwambia Mungu wala sifichi jambo lolote, maana neno la Mungu linasema ole wao wamfichao Bwana mambo yao, wala hatuna sababu ya kumficha Bwana mambo yetu. Twende tukamwambie kwa uwazi, twende tukamwambie Mungu atusaidie, twende tukamwambie Mungu tunahitaji msaada wako, twende tukamwambie Mungu pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote, twende tukamwambie Mungu aweze kutushika mkono, twende tukamwambie Mungu atutie nguvu mpendwa, twende tukamwambie Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa rehema, tunakushukuru Mungu wetu, tunakubariki kwa sababu ya neno lako la kinabii ambalo Mungu umetutia moyo. Umetutia moyo tena Bwana asubuhi ya leo ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unaweza ukatuganga, unaweza ukatuponya hata katika mazingira ya kuonewa, hata kwenye mazingira ya kusingiziwa, hata kwenye mazingira ya kuumizwa, hata kwenye mazingira Mungu mbalimbali ambayo tumeyapitia kwenye maisha yetu. Baba, tunakushukuru maana Baba umeahidi ya kwamba utafuta kila chozi. Baba, utafuta kila chozi katika macho yao Bwana, wala hakutakuwa na mauti. Baba, neno lako linasema kwamba hata maombolezo hayatakuwepo, wala kilio hakitakuwepo, wala maumivu hayatakuwepo, kwa kuwa Mungu mambo ya kwanza yamekwisha kupita, nawe Bwana unaenda kutengeneza upya mwingine. Katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea mikononi mwako, tunaomba neema yako Baba, tunaomba neema yako ya Mungu ya uvumilivu. Tunaomba Baba kwenye kanisa lako neema ya uvumilivu, neema ya uvumilivu Bwana, neema ya uvumilivu Kristo. Ninaomba neema yako Baba, ninaomba neema yako Mungu mkuu, ninaomba neema ya uvumilivu kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ninaomba neema ya uvumilivu Bwana, ninaomba neema ya uvumilivu Kristo, ninaomba neema ya uvumilivu Bwana wa majeshi, ninaomba neema ya uvumilivu Mungu, ninaomba neema ya uvumilivu kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ninakubariki Mungu wangu, ninakutukuza Mungu mwaminifu, kwa sababu utaenda kutusaidia. Ndipo sababu tunaidhabihu siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Hebu tuende mbele za Mungu tukamwambie Mungu atembee pamoja nasi katika siku njema Alhamisi ya leo. Mungu akatufanikishe hata katika sehemu ya maombi yetu, Mungu akatuonekania. Twende mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaidhabihu siku nzuri ya Alhamisi ya leo kwa ajili ya majukumu ambayo yako mbele yetu, kwa ajili ya biashara zetu Bwana, kwa ajili ya mashamba yetu ya Mungu, kwa ajili ya mifugo yetu ya Bwana, kwa ajili ya kazi zetu ya Mungu. Ninaomba Bwana ukae pamoja nasi, ninaomba mkono wako wa neema ukatufadhili, ninaomba mkono wako wenye nguvu Baba ukae pamoja nasi. Mungu ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Tunaomba neema yako Baba kwa ajili ya siku nzuri ya leo.
Baba, ninaomba utukufu wako Mungu utembee pamoja nasi. Mungu ukatuonekanie katika mambo yote. Bwana tukusihi. Bwana tukusihi utufanikishe. Bwana tukusihi utuokoe. Neema yako Baba isitupungukie. Mungu mwaminifu usitupungukie. Tunahitaji msaada wako Baba. Tunahitaji msaada wako juu Alhamisi ya leo. Tunahitaji msaada wako Bwana majeshi. Tunahitaji msaada wako Mungu mkuu. Tembea nasi Baba katika siku njema leo. Tubariki Mungu wetu wa mbinguni. Bariki watoto wako wa kike na wa kiume. Bariki Mungu watu wote kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Baba tubariki. Tujalie neema Mungu kufanikiwa katika mambo yote. Usiache kutukemea, usiache kutuonya, usiache Mungu kuachilia upendo ndani yetu. Au mimi na pendo lako Mungu lisilokuwa na unafiki ndani yetu. Mimi na pendo lako Bwana majeshi. Mimi na pendo lako Mungu mkuu. Mimi na pendo lako Mungu. Ninaomba Bwana mimi na pendo lako kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatufadhili. Mungu wangu, ninaomba ukatufadhili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Baba yangu, tunapoenda kutumikia siku ya leo, tujaze na nguvu zako, tujaze na Roho wako Mtakatifu, ukatuonekanie katika mambo yote. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana. Umeendelea kuwa Mungu mwaminifu, umeendelea kuwa Mungu mwema, ukituwezesha katika mambo yote, ukitutia nguvu katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho wa uzima, ninaomba ukatuatamie. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatutie nguvu. Roho Mtakatifu, ukatujaze na nguvu zako Bwana. Tujalie neema kuingia na kutoka katika mapenzi yako katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ningekusihi sasa kwa jina la Yesu Kristo, pamoja na maombi yako mengine, beba ombi letu hili la muhimu sana, kumwomba Mungu atupe neema ya uvumilivu katika mapito yote. Na tumshukuru Mungu kwamba kumbe yeye amekwisha kuandaa mpango mzuri wa kutusaidia kwenye maisha yetu katika siku hii ya leo. Mungu amekwisha kuandaa mpango mzuri, amekwisha kuandaa mpango mzuri. Ndio maana anatuwazia mawazo yaliyo mema, anatuwazia mawazo mazuri, mawazo ya kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Hebu tukamwombe Mungu katika sehemu hii ya siku hii ya leo, siku ya 11 ya mfululizo wa maombi yetu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida shagi huu. Nikutakia baraka za Mungu Alhamisi ya leo. 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.